Bwana asifiwe. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba ametupa tena siku nyingine tena tuendelee kuwapo nyumbani mwake kumwomba pamoja na katika kipindi hiki kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo ametoka kusema mtumishi, niendelee kuwakaribisha ninyi wote ambao mmehudhuria kwenye ibada hii ya masifu ya asubuhi ya leo. Lakini pia niendelee kukukaribisha wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu akubariki na tuendelee kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja niende kwenye somo ambalo lina kichwa cha habari umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa. Umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa, au kutambua na kujenga umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa. Kwenye Kiingereza tulisema ni discovering and cultivating excellence in the marketplace. Na jana, ili tuwe na muda wa kutosha kuzama kwenye kiini cha kile ambacho tunakitafakari, basi niende moja kwa moja kwenye kile ambacho pale tulipoishia jana. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliona maeneo matano muhimu ya umilisi au ya kujenga umilisi au ambayo yanaleta umilisi, yanayoleta excellence. Tunaongelea excellence. Kwanza kufahamu, lakini pili kujenga uwezo na ubora kwenye huduma nje ya kuta za kanisa. Na tulitaja maeneo matano ambayo yanaleta umilisi. Tukasema eneo la kwanza ni kujazwa na Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Eneo la pili ni hekima, kuwa na hekima, wisdom. Eneo la tatu ni kuwa na ufahamu, understanding. Eneo la nne ni kuwa na maarifa au kupata maarifa, knowledge. Na eneo la tano ni ujuzi, craftsmanship. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia jana kujazwa na Roho Mtakatifu, tukaangalia pia hekima. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutatazama, nitakuwa na kwenda huku na kule kwenye hivi vipengele viwili kwa sababu vinaendana sana. Ufahamu na maarifa, ufahamu na maarifa. Nitakuwa na kwenda hivyo. Bwana asifiwe. Mtu mmoja guru, Kiswahili chake ni nini? Tumishi. Guru. Kiswahili cha guru nini? Gwiji. Nadhani ni gwiji. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja gwiji wa mambo ya maarifa anaitwa Deming. Wa mambo ya management, sorry, wa mambo ya management anaitwa Deming. Akasema kwamba haitoshi kufanya kwa ubora, haitoshi kufanya kwa ubora au kwa uzuri, lakini kujua unatakiwa kufanya nini alafu ukifanye kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe. It's not enough to do your best or doing things in the best way, but knowing what to do and then do it best. Bwana asifiwe. Mtume Paulo ni shahidi wa hii statement ya huyu guru wa management. It's not enough to do your best. You must know what to do and then Do your best. It's not enough to do your best. You must know what to do and then do your best. Paulo kabla hajakutana na Yesu alikuwa ni mtu ambaye anamwabudu Mungu, anamtumikia Mungu kwa namna alivyokuwa anajua. Bwana asifiwe. Kuna mahala anajificha, anasema jamaa sijui alimtibua nini. Kwa hiyo akajitapa kidogo akasema nyinyi mitume na mimi ni mitume kama nyinyi tu. Aliyewapa utume nyinyi na mimi pia ni mtume, ndiye aliyenipa mimi. Alifanya majigambo fulani hivi. Anasema tena ni Farisayo wa Mafarisayo wa kabila la Benjamin, sijui nini. Alitoa majigambo mengi. Akasema lakini haya yote nikiyatazama nayaona kama mavi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo he was doing his best to serve God kwa namna alivyokuwa anamjua. Ye mwenyewe anajua anamtumikia Mungu, yani anajua na anatetea Torati, na kwa sababu hiyo akaingia katika kulitesa kanisa. Wakati anakutana na Kristo, ana barua, anakwenda Dameski ya kwenda kuwakamata na kuwatia gerezani wa Kristo. He was doing his best, thinking that he's serving God. Lakini kumbe anamtumikia Mungu kwa namna isivyo sahihi. Kwa hiyo kufanya uzuri au kwa uziada hakutoshi. Lazima kujua kitu gani sahihi cha kukifanya ili sasa ukifanye kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii inatuonyesha au inatufundisha kwamba haitoshi kumtumikia Mungu kwa bidii. Halo? Ila kumtumikia Mungu kwa bidii kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na ili umtumikie Mungu kwa usahihi inahitaji kuwa na maarifa sahihi juu ya Mungu na juu ya mifumo. Mnakumbuka somo lililopita, vita vya kiroho dhidi ya mifumo, na tukasema kila kitu ni mfumo. Ufalme wa Mungu ni mfumo, it is a system. Sasa je, tunaujua huu mfumo? Huu mfumo wa ufalme wa Mungu tunaujua vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na hapa sasa ndio yanapokuja changamoto zaidi, kwa sababu tunajitahidi sana kufanya kazi ndani ya mfumo pasipo kuujua mfumo. Bwana asifiwe. Huyu jamaa Deming ana nadharia yake inaitwa Deming's Theory of Profound Knowledge. Deming Theory of Profound Knowledge. Na kwenye hii nadharia yake anasema hivi: lazima uwe na ufahamu juu ya mfumo, knowledge of the system. Lakini lazima ujue mabadiliko yanayotokea ndani ya mfumo, knowledge about variation. Lakini lazima ujue saikolojia ya mfumo, knowledge of psychology. Lakini lazima uwe na nadharia ya maarifa, theory of about knowledge. Sasa haya yote yalikuwa ni knowledge, sawa eh? Knowledge of system, knowledge of variation, knowledge of psychology. Lakini hii knowledge yenyewe unayotakiwa kuwa nayo kuhusu mifumo, kuhusu mabadiliko na kuhusu saikolojia, lazima uwe na nadharia yake. Yaani hiyo knowledge yenyewe lazima ujue nadharia za maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukienda kwenye nadharia za maarifa, na yenyewe ni uwanja mpana sana kwenye nadharia za maarifa. Na ndio sababu kwenye nadharia za maarifa ndio maana kuna makanisa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la moto, unachukua mwenge unapitishiwa kichwani kwa jina la Baba. Mwenge ule moto Au wamewasha sijui nini pale, unapita pale ushabatizwa. Kuna wengine unaenda kuchovya kwenye maji mengi huko baharini. Kuna wengine hapa si tunanyunyizia kidogo tu kwenye kipara hapa. Wote tunaamini tunabatiza, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni tofauti ya uelewa kuhusu maarifa. Theory about knowledge. Mwingine anaomba watakatifu, si tunajua? Bwana Yesu asifiwe. Na kabisa ndani ya unaweza kukuta ndani ya liturgia zao, ndani ya kalendari za mwaka kuna siku ya Mtakatifu Marko, siku ya Mtakatifu nani, siku ya Mtakatifu nani. Na makanisa yetu sisi kule kwetu Anglican kule na huku Katoliki kanisa linaitwa kwa jina la mtakatifu, Mtakatifu Alban, Mtakatifu Nikolao, mtakatifu fulani. Sasa kule wameishaishia kidogo kuita haya, lakini wenzetu wana nasala kabisa za kuomba watakatifu. Na ukiwauliza kwa nini wanaomba watakatifu, watakupa nadharia yake. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukawa padiri wa Kikatoliki bila kusoma somo linaitwa Mariology. Maria, unamsoma Bikira Maria. Yaani ni somo semester nzima unapiga na pepa, unamsoma Maria. Bwana Yesu asifiwe. Mariology. Ili baadaye tukija kuanza kuomba salamu Maria, usitulete shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu kina nadharia yake. Na kanisa bila kukaa sawasawa kwenye eneo la maarifa kuna shida sana. Tunataka watu wabadilike, lakini kulingana na hii Deming system of profound knowledge, wenyewe hatujui mfumo wa Mungu. Jana nilisema Ukristo sio dini, Ukristo ni ufalme. Sawa? Na kama Ukristo ni ufalme, lazima tujue, tuwe na maarifa sahihi kuhusu huu ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na maarifa sahihi kuhusu huu ufalme, tutajua pia sisi ni nani na nafasi zetu ndani ya ufalme. Kwa nini uko hapa? Unafanya nini? Wakristo wengi tuko duniani na hatujui kwamba sisi sio sehemu ya dunia. Bwana asifiwe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Unajifahamu kwamba sio sehemu ya dunia? Kweli? Alafu wanachanganya ukabila na Ukristo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Wanachanganya ukabila na Ukristo. Kwa sababu yeye ni Msukuma na Mzigua kama mimi na Mmakonde na Mnyamwezi kama ndugu yangu, anadhani kwamba yani ni Mkristo alafu anadhani yeye ni Mnyamwezi. Sijui kwa nanielewa eh? Ni Mkristo alafu anadhani yeye ni Mnyamwezi. Ni Mkristo alafu anadhani yeye ni Mzigua. Bwana asifiwe. Wewe ni Mtanzania kwa sababu ni Mzigua. Wewe ni Mtanzania kwa sababu ni Mmakonde. Wewe ni Mtanzania kwa sababu ni Mhehe. Halo. Lakini ukisha kuwa Mkristo unabadilisha kabila na utaifa. Si mnakumbuka tulisoma ile? Au tumesahau? Acha tuone jana. Jana tulisoma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha kuwa Mkristo unabadilisha kabila na utaifa, na wajibu wako ndani ya Tanzania unabadilika. Hui tena Mtanzania, hui tena Msukuma. Wewe unakuwa kwenye nchi nyingine tofauti kwa sababu umetumwa na nchi yako au na taifa lako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Okay, labda tuone maandiko. Jana nakumbuka tulisoma na juzi tulisoma. Biblia inasema hivi, Matendo ya Mitume 6:1.
6:1 na kuendelea kidogo pale. Actually 6:1 inatosha. Matendo ya Mitume 6:1. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Bwana asifiwe. Wayahudi wa Kiyunani, Wayahudi wa Kiyunani. Kwa hiyo kumbe Wayahudi sio kabila eti. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa wewe hapa kwenye hili kundi hili, na wewe ungeungana na wa jamaa ukalalamika, na huu mstari ungesomeka hivi: hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani na Wayahudi wa Kipare na Wayahudi wa Kigogo na Wayahudi wa Kinyamwezi juu ya Waebrania. Bwana asifiwe. Yaani ndio ingekuwa hivi. Kwa hiyo kumbe kulikuwa na Wayunani walipomwamini Kristo, Biblia inawaita Wayahudi. Bwana asifiwe. Walipomwamini Kristo, Biblia inawaita Wayahudi. Petro anatuambia hivi, pale unapookoka, Petro wa kwanza 2:5 mpaka 9. Petro wa kwanza 2:5 mpaka 9. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zitakazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini. Heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini. Kwenye Waebrania anasema wale waliomwamini Ibrahim wamekuwa wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. The change, yani badiliko linalotokea kwa kuamini kwako. Waebrania anasema kwa wewe kuamini umekuwa wa Ibrahim. Kwa tafsiri nyingine umekuwa Mwebrania, maana Waebrania imetokana na neno Ibrahim. Sawa sawa, ni derivation ya neno Ibrahim, ndio wakaitwa Waebrania. Kwa wewe kuamini umekuwa wa Ibrahim. Na akamalizia kusema mrithi wa ahadi zile zile za Ibrahim. Basi heshima hii, mstari wa 7 tunaendelea. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mstari wa 9, veriki wa 8 na kuendelea pale. Tena jiwe la kukwaza mguu na mwamba wa kuangusha, kwa maana kujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao walikwenda kusudi wapate hayo. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Mstari wa 9. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Kwa hiyo wewe sio Mtanzania tena. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu wa taifa takatifu, Myahudi wa Kizigua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini niko Tanzania? Sasa tunachanganya sasa ule Uzigua wangu na Unyamwezi wangu, nasahau kwamba mimi ni taifa takatifu, Myahudi wa Kizigua, na niko Tanzania kama balozi.
Ama kama balozi au afisa wa kibalozi. Bwana Yesu asifiwe. Uko kama balozi au afisa wa kibalozi. Aidha uwe balozi au afisa wa kibalozi, hadhi yako ni ya kibalozi. Sijui kama naeleweka eh? Yaani hata yule mfagizi kwenye ofisi ya ubalozi wa Marekani ni afisa wa kibalozi, ni diplomati, na anaishi na kutawaliwa na kuongozwa na sheria za kimataifa za mahusiano ya kibalozi. Yule jamaa hawezi akatenda kosa hapa akakamatwa akapelekwa mahakama ya Kisutu. Sana sana utakuwa deported. Wanakupandisha ndege, nenda kwenu. Kwa nini? Uongozwi kwa sheria za hapa. Kwa hiyo afisa wa balozi wa ubalozi wa Marekani yuko hapa akiwakilisha Marekani na atahukumiwa kwa sheria za Marekani, na huwezi wewe ukamhukumu kwa sheria za nchi yako. Kama unataka ugomvi na nchi nyingine, we mfanyie kitu huyo afisa. Sio tu afisa, kwenye lile eneo la ofisi ya ubalozi na kwenye eneo la nyumba ya balozi, kile kipande cha ardhi inakuwa ni ardhi ya Marekani au ya Ujerumani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitatoa mifano migumu kidogo inayoweza kuleta shida. Bwana asifiwe. 2020 au 2021 kuna mwanasiasa mmoja akawa anatafutwa na serikali, akakimbilia pale kwenye moja wapo ya balozi. Sasa yuko getini pale, yani kama hivi kishafika hapo hapo, anagonga geti, sijui walinzi wakachelewa chelewa kumfungulia, polisi wakaja wakamdaka, akampeleka Central. Polisi wetu Tanzania, hii sio nchi yetu, sawa? Sio nchi nyingine, naongelea issue za Tanzania. Wale jamaa baadaye wakajifikiria, jamaa kakamatwa kwenye eneo la ubalozi wetu, akifanyiwa chochote, likimtokea lolote, make amefia kwenye ubalozi wetu, nchi yetu itakuwa lawamani. Balozi mwenyewe akatoka kule, namtaka huyo, mmemkamatia kwangu, kakamatiwa Ujerumani. Si mnakumbuka eh? Lazima nitaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mnajua maana yake? Sasa Wakristo tunajisahau kwamba tuko hapa kama mabalozi, lakini kama sio mabalozi ni maafisa wa kibalozi. Tuna hadhi ya kibalozi. Na kwa nini hawezi kushtakiwa akifanya kosa kwenye nchi nyingine? Wana kinga ya kibalozi, diplomatic immunity. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sana sana watakukamata, watakwambia rudi kwenu, au watafunga ofisi za kibalozi. Zile nchi zikikosa mahusiano ya kidiplomasia wasema funga ofisi. Ndio maana kwenye Warumi 8:1 anakuja kusema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wote walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima imeniweka huru mbali ya sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti maana yake Torati. Wewe kama Mkristo huhukumiwi kwa Torati. Kwa nini? Unaongozwa na sheria ya Roho Mtakatifu au Roho wa uzima. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kama sasa sheria zile zinazoongoza ubalozi. Kwa hiyo kuwa na maarifa sahihi kuhusu ufalme, kuhusu mifumo ya kifalme, kuhusu taratibu za kifalme, kuhusu itifaki za kifalme ni matakwa ya juu sana kwetu sisi wa Kristo, na ya lazima, sio matakwa ya juu, it's a necessary requirement. Sasa bahati mbaya tuna vitu tunavikazia kazia, which is good. Lakini kuna vitu tunasahau kuviwekea mkazo stahili. Kama maarifa ni sehemu ya maeneo matano yatakayoleta ubora, hatuwezi tukaacha kukazia maarifa kwetu kama kanisa. Bwana asifiwe. Kwenye ile Deming Circle niliyosema, waza tu kuacha wachungaji wetu hawa, Bwana asifiwe, hawa wa makanisa yetu ya makongwe, ambao unaweza ukakuta mtu amesoma huko psychology, Bwana asifiwe, kama mchungaji wetu. Kuna mchungaji mmoja alikuja siku ile ya mavuno ile, akasema yeye ni social worker. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wamesoma vitu vingine then wanakwenda kusoma saikolojia. Kuacha hawa, nenda kwenye makanisa mengine, hasa yale yanayoitwa ya Kipentekoste au ya kiroho. Yaani wewe ukiokoka ukanena kwa lugha ushakuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka ukanena kwa lugha ushakuwa mchungaji. Huyu mtu hajui psychology, hana maarifa ya kutosha, hana nadharia ya maarifa, si ndio? Tumeona pale knowledge of the system, knowledge variation. Natakiwa nijue mtumishi hapa anavyojua, anavyowaza, anavyofikiri ni tofauti na yule na yule na yule. Bwana asifiwe. Si hapa nafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kichwa cha kila mmoja kuna kinachoendelea, alafu sikijui. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kumwambia mtu njoo akakuuliza njia gani? Yaani wewe umeita njoo, yeye kasikia njia. Hujawahi? Hujawahi kuongea kitu mtu akaitika tofauti au akasikia tofauti? Bwana Yesu asifiwe. Yanayotoka kwenye kinywa changu ni yale yale, lakini yanayofika hapa ni tofauti. Aka ka distance yake. Kuna vitu vinatokea hapa. Mmesoma DS nyinyi, si mnajua the communication system. Kuna source, kuna transmission media, then kuna receiver. Katikati kuna noise, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile ulichosikia ni noise. Sasa mchungaji hajui kwamba kuna noise, na hajui kwamba kumbe tunavyoongea hapa kumbe ni mfumo kamili wa mawasiliano. Kumbe hajui kwamba huwa kuna kile ninachotakiwa, the message ninachotakiwa kuki communicate lazima nikiweke kwenye mfumo mzuri, nikiformat sawa sawa kulingana na receiver, yule mtu wa mwisho anayekipokea. Naweza nikakiweka katika lugha ngumu kashindwa kukipokea au kakielewa. Kuna encoding na decoding, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa DS imekupita pembeni. Bwana asifiwe. Alafu wewe ni mchungaji. Sijui kama naeleweka eh? Huwa tuna despise maarifa, yani tunaponda maarifa ya dunia. Lakini jana niliwaambia alichosema Yesu, wana wa dunia ni wenye hekima kuliko wana wa nuru. Sasa wenzetu wanajua vizuri, na kwa hiyo wanafanya vitu kwa usahihi zaidi. Haya, kikifika hapa, acha ile mbali noise. Kuna hiyo namna sasa ya kutafsiri. Nakwambia hapa tutafundishwa wote hapa, mchungaji yule yule. Tutoke hapa twende pale. Leo kimesemwa nini? Ndugu yangu tuandike. Sasa huyu alikuwa hapo kweli kanisani, lakini kaandika na kasikia, hicho ndio alichosikia na ndivyo alivyoelewa.
Dadangu aliwahi kwenda Dodoma kwenye maombi ya mtumishi Mwakasege, ile kongamano lile. Ilikuwa nadhani 2005 au 2010. Wanaombea nchi. Sasa wakaingia kwenye ajenda ya uchaguzi. Mtumishi anasisitiza yani ondoa mtu kwenye kichwa chako, usiombee mtu, usiombee chama, tumuombe Mungu. Ai, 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 fulani fulani, watu wamekamata marais wagombea wa vyama vyao, na akatoka kusema madhabahuni. Sijui kama unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sifikiri huwa tunaombaga maombi ya kufanana. Na ndio maana mimi mara nyingi kidogo kwenye maombi ya makundi huwa nina changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kweli mtanisamehe tu, kwa sababu tumeshindwa kujua kwamba sisi sio wa Tanzania tunapokuwa Wakristo. Sijui kama unanielewa eh? Sisi sio wa Tanzania tunapokuwa Wakristo. Tunachowakilisha hapa ni maslahi ya ufalme. Kwa hiyo whether ni balozi au afisa wa kibalozi, kama ni afisa wa kibalozi, Biblia inakuita wakili. Unachosimamia ni maslahi ya ufalme, sio maslahi ya chama chako, sio maslahi ya mgombea unayempenda, sio maslahi ya dhehebu lako au kanisa lako. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo hatuwezi kumtumikia Mungu na kufanya transformation ya kufanya mabadiliko yenye tija kama mimi naangalia mimi CCT. Sasa ndio tunakuja ndani ya kuta za kanisa, si ndio? Maana tumesema somo letu lile, si ndio? Tunalikumbuka? Eh? Umilisi nje ya kuta za kanisa. Maana tunataka tutoke Anglican, lakini bado ni Anglican. Nataka tutoke kwenye Uluteri, sawa? Lakini bado ni Waluteri. Tutakwenda huko, tutahubiri, tutarudi, tutakaa pale kama waumini wengine tunavyokaa. Na mikono yetu tukija kushiriki da unyenyekevu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu, unajua uwezo ukaja hapo unakuja kushiriki unatamba. We, kuna mwendo wa kuja kushiriki bwana. Kwa tukirudi ndani tutaendelea kunyenyekea, tutaendelea kufuata mapokeo yetu, lakini tusisahau sisi hatuko kama Wakristo ulimwenguni, kama Waanglican, kama Waluteri, kama Wapentekoste, kama wa TAG. Sisi ni uzao mtakatifu, taifa takatifu la Mungu, wafalme na makuhani, kwa mujibu wa Petro wa kwanza 2. Bwana Yesu asifiwe. Je, tunafahamu hili? Kama tunataka kutengeneza excellence au kupata excellence, tunahitaji kwenda deep sana, hasa kwenye eneo la management. Najua sasa hivi vyuo vya theolojia vimeingiza vitu vingi kwenye mafundisho, wachungaji wanasoma mpaka na IT. Maana atakuja sasa atatumia tablet kuhubiri, tenzi ya rohoni iko huko. Mwanzoni ilikuwa changamoto kidogo, na mimi siachi kuwaambia watu na siachi kuona ninachokifanya kwa vile ninavyojua, kwa knowledge nilio nayo, kwamba ni kibaya, hata kama mtu mwingine anakiona sio sawa sawa. Kuna wakati fulani tulitangaziwa kanisani hapa hapa Chaplains, ambayo watu waje kutumia simu. Nikamwambia we sema tusiangalie TikTok. Mi simu situmii kama wewe unavyofikiri. Nimeacha kutumia Biblia ya maandishi mwaka 2005. Unataka unirudishe kwenye makaratasi huko? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe unadhani kwamba hiyo ni kitu cha kuangalia WhatsApp. Lakini mimi hii ni tool ya Injili. Mimi hii ni tool ya Injili. Kwa hiyo ninavyoitazama mimi ni tofauti na wewe. Watu wa Mwanzo kabisa waliotafsiri Biblia ile ya Kiingereza waliuawa, akina Wycliffe, akina Tyndale. Kwa nini? Kanisa linaamini kwamba kutafsiri Biblia wakati ule ilikuwa kwenye lugha ile, ilikuwa inatumika kama lugha ya ibada. Acha Kiyunani. Kanisa Katoliki ilikuwa inatumia lugha gani? Sio Kirumi. Yaani hata zile ibada mpaka hapa Tanzania wale ukienda wale waliopokea nini Ukristo kwa wakoloni nimesahau. Lakini wale watafsiri wa mwanzo wale waliotafsiri Biblia waliuawa na kanisa kwamba wamemkufuru Mungu kwa kutafsiri Biblia. Baadaye ikaja baada ya ugunduzi wa uchapaji na uchapishaji, Gutenberg nadhani wanaita, ya teknolojia ya uchapaji na uchapishaji, na yenyewe ilikuwa ni changamoto, kanisa linapinga. Sasa mtu ukijua historia hii, mtu anayekuambia usiingie na kompyuta kanisani, utaona ni wale wale, Bwana Yesu asifiwe, ambao walimuua Wycliffe, ambaye walimuua Tyndale kwa sababu katafsiri Biblia. Leo wewe una Biblia ya Kiswahili. Sio kama unanielewa eh? Kwa maarifa ya watu kwa wakati fulani yanaweza yasiwe sahihi na mitazamo yao, wakadhani hiki kitu ni dhambi, kumbe ni mtazamo tu. Wahubiri wa kwanza walioanza kutumia media walipata upinzani sana, walikuwa wanaitwa televangelist, kwa mahubiri kwa njia ya redio na television. Ile kesi ilikwenda mpaka mahakamani Marekani. Yule bwana akashinda. Alikuwa anaamini kuhusu kutumia media kuhubiri, akashinda. Lakini nani ikampa mahakama, ikampa masharti. Alikuwa ni mtu wa miracles. Anapoombea ni kwenye crusade, anapoombea watu wanapona. Sasa akasema ili kuepusha udanganyifu, anapokuwa kwenye crusade akihubiri, wanakuwapo wanasheria, wanakuwapo madaktari. Kwa hiyo akiita wagonjwa, wagonjwa wanatakiwa waje na vyeti vyao, au madaktari wawapime waseme huyu kweli ni mgonjwa. Alafu akishapona madaktari wanampima tena. Sasa siku hizi haipo, ndio maana kuna miujiza feki. Sijui kama unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukienda kwenye historia ya kanisa kuna mambo mengi sana yametokea. Na kama hujui historia, unaweza ukakurupuka tu kuona kwamba hiki hakiko sawa, hiki hakiko sawa. Tumshukuru Mungu.